Kutoka tarafa za Idodi na Isimani katika halmashauri ya wilaya ya Iringa vijijini mkoani Iringa wameendelea kutegemea chakula cha msaada kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa kufuatia upungufu wa chakula katika maeneo hayo. Hayo yameelezwa na mkuu wa wilaya ya Iringa vijijini Bi Angelina Mabula wakati akisoma taarifa ya utekelezaji wa shughuli za serikali wilayani humo katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari mpaka Aprili mwaka huu. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Zaidi ya asilimia 85 ya wakazi 405,337 katika halmashauri ya wilaya ya Iringa wanajishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Licha ya eneo kubwa linalofaa kwa shughuli za kilimo na uzalishaji mali, wilaya ya Iringa ni miongoni mwa maeneo machache nchini yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, kama inavyobainishwa hapa na Bi Angelina Mabula, mkuu wa wilaya hiyo.
Baadhi ya maeneo ya wilaya yamekuwa yanapata mvua chache, hali inayopelekea kuwepo kwa upungufu wa chakula katika baadhi ya maeneo. Maeneo yanayoathirika na ukame zaidi kwa mwaka huu na kwa kipindi hiki tunachoongelea ni katika kata 10 za tarafa ya Isimani pamoja na Idodi zenye jumla ya wakazi 53,531. Kwa kipindi chote hiki watu hawa maeneo yao wamekuwa wakipata chakula cha msaada kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kwenye kitengo cha maafa. Na kwa mwaka huu pia eneo hilo hilo limeombewa chakula ili kunusuru kaya ambazo zina upungufu wa chakula. Kwa pamoja na kwamba wilaya ya Iringa au sehemu kubwa chakula watu wanajitosheleza, lakini kuna maeneo pia ambayo yanapatwa na ukame na yanakuwa na shida ya chakula. Mtu mwingine anaweza akafikiria inakuwaje kwamba watu wanakosa chakula au wanakosa uzalishaji katika eneo ambalo linategemewa kitaifa.
Anasema juhudi za makusudi zinaendelea kuchukuliwa kama sehemu ya mkakati madhubuti wa kunusuru hali hiyo.
Uhamasishaji unaendelea ili kuongeza eneo la kilimo cha umwagiliaji na kujaribu pia kutoa elimu ili wakulima wote wenye maeneo katika skimu zile za umwagiliaji wajiunge katika umoja ili kuimarisha uchumi wao. Ni jambo pekee hilo ambalo litaweza kuwatoa wananchi katika hali dimbwi la umaskini, na ukizingatia ardhi ya Iringa ni nzuri.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.